Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba katika vitu ambavyo nimekuja kuviona kupitia mitandao ya kijamii ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kumpa heshima hii Naseeb Junior. Na Naseeb Junior ni mtoto wa Tanasha pamoja na Simba, ambapo tunajua kabisa kwamba Tanasha ni ameweza kujaliwa mtoto mmoja na amezaa na Diamond Platnumz. Sasa aliweza Naseeb Junior ameweza kumpa tuzo hii. Naseeb Junior ameweza kumpa tuzo hii Tanasha Donna Oketch kwa kuonyesha ni kwamba analelewa katika mazingira mazuri. Katika vitu ambavyo watu wengi sana wamekuwa wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Simba inaonekana anapendelea upande mmoja tu kwa kuweza kumpa airtime sana Zari tofauti na Tanasha Donna Oketch. Lakini ni kwamba Tom Kaka mwenyewe inaonekana kabisa kwamba ameonekana kabisa kwamba anapendwa na watu mbalimbali, na pia wameonekana kuvutiwa naye kwa sababu ni watu ambao wanamsupport mama yake kazi zake, lakini pia wanaonyesha upendo wa dhati. Hata mimi pia nauona katika chaneli ya Mtoto Media tunaona jinsi gani ambavyo wameonekana kumpenda Naseeb Junior. Sasa kuna issue fulani ambayo naweza kusema kwamba Naseeb Junior ampa tuzo hii Tanasha Donna Oketch kwa kuweza kumheshimisha, yani amemheshimisha. Yani nimesema hivyo kwa sababu ni kwamba ameweza kumheshimisha mwanae. Kwanza kabisa tunarudi nyuma kidogo, ni kwamba Naseeb Junior anamfanya Tanasha Donna aweze kupambana na anaonekana ni mtoto ambaye hana stress ndogo ndogo, lakini pia anaonekana kabisa ni mtoto mwenye afya njema, lakini pia ni vitu ambavyo vinamfanya Tanasha Donna Oketch aweze kujivunia kwamba kabisa kwamba ana mtoto ambaye anapambana, no, yani mtoto mwenye furaha, lakini pia ambaye anaweza kumpa mood ya kuweza kupambana. Na Tanasha Donna Oketch akasema kabisa kwamba Naseeb Junior ni East African King, yani ni mfalme kutokea Afrika Mashariki. Na Afrika Mashariki, as you know, Diamond Platnumz anajiita Simba, Ali Kiba anajiita King Kiba. Kwa hiyo Naseeb Junior inasemekana kwamba katika Afrika Mashariki mfalme ajaye katika game ya muziki wa Bongo Flava ni Naseeb Junior. Lakini sasa achana na hiyo, kitendo cha Diamond na Tanasha, Mungu kuwabariki na kuweza kuwapa zawadi ya mtoto, ni kitu ambacho kinawafanya wazazi hawa wawili waweze kuunganishwa na mtu mmoja tunaenda kwa jina la Naseeb Junior. Maana yake ni bahati, pengine naweza kusema ni bahati, lakini pia nasema ni baraka ambayo Mungu ameweza kuishusha kuweza kumpa Tanasha Donna Oketch kuweza kumpa mtoto wa kiume mwenye afya njema. Kwa sababu nikukumbushe tu ni kwamba Diamond Platnumz wakati anaanza muziki, kabla kabisa hatajawa na amna mtu alikuwa anafahamu kwamba ana kipaji cha muziki, mama yake, Mama Dangote, alikuwa anapitia kipindi kigumu sana, tena tofauti hata na Tanasha Donna Oketch. Na nakukumbusha tu ni kwamba Mama Dangote alikuwa anaishi na huyu mzee Abdul ambaye tunaona wengi wanasema nani, Diamond mwenyewe ameshakanusha kusema kwamba huyo sio baba yake, baba yake anaitwa Nyange. Kwa hiyo Naseeb Junior maana yake ni kwamba kuwepo tu na kuwepo kwa Naseeb Junior maana yake kumweza kumheshimisha Tanasha Donna Oketch, kuonekana kabisa kwamba amepata baraka, kwa sababu mtoto ni baraka na kitanda kizai haramu. Na baada ya kuandika caption hiyo Tanasha Donna Oketch kupitia ukurasa wa Tanasha Nation ambayo ni team ya Tanasha Donna Oketch, kumuita East African King. Mmoja akasema, mashallah, mwanamke mwenye kujielewa, hata ukimwacha lazima agharamie mtoto wake bila kujipendekeza kwa mtu. Hongera sana Tanasha Donna Oketch. Maana yake ni kwamba mwanamke anayejielewa siku zote ni yule anayepambana na mwanae bila kujipendekeza kwa mtu. Kujipendekeza wapi? Sasa tunarudi nyuma kidogo. Ametoka kwenye familia ya Simba kule kwa Diamond Platnumz pamoja na mama yake mzazi pamoja na dada yake Esma Platnumz pamoja na Queen Darleen, Romy Jons na wengineo na Ricardo Momo. Ni kwamba familia hiyo, ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameonekana kujitenga nao na pia kuamua kuishi maisha yake mwenyewe pasipo kuuliza mtu yoyote kwamba maisha yanaenda vipi au Mitikasi mingine inaenda vipi, naomba hela kumtunza mtoto. Ni mtu ambaye anapambana pasipo kuomba pesa ya mtu yoyote kutokea kwenye familia ya Diamond ambayo ni familia ya mzazi mwenza, kuja kumlea mtoto wake. Kwa hiyo tunaona hapa huyu ameweza kumsifia Tanasha kwamba yeye ameonekana ni mwanamke anayejielewa. Mwingine anasema kwamba hawa magaidi wanadhani hatuwezi lea watoto tukiwa peke yetu. Kwanza ndio tunawalea vizuri sana kuliko ukae na huyo gaidi. Nimesema call police. Kwamba hakikisha unampigia polisi. Polisi kama kuna tatizo lolote. Amesema to be honest the boy is the most handsome among Diamond's kid, kwamba to be honest, yani kuwa mkweli, nani Naseeb Junior ni handsome kuliko watoto wengine kutoka kwa kiuno cha Diamond. Nikimaanisha kabisa kwamba watoto wote wa Simba. Kwanza tunaanza na Dylan, Nilan, au sio? Hawa ni watoto wa kiume. Kwa hiyo kwa handsome Naseeb Junior ndiye anashika namba yake moja na anaonekana kuwa ndio mtoto ndio handsome kuliko wengine. Mwingine Nasibu is very handsome, naye pia akaja kusema hivyo, kusema huyu hata hakuna haja ya DNA copyright ya Mondi kabisa, au sio? Yani haina haja ya DNA test. DNA test tunaona wamemfanyia Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto, kitu kinaonekana kabisa kwamba bado wanakuwa na mashaka mashaka kidogo. Mwingine kitoto kipotable, haijalishi nini, ila mwili wake uko fresh, yani yuko unajua baba yake Diamond ni mwembamba, mama yake pia ni mwembamba, kwa hiyo ni watu kabisa wanaonekana kabisa kwamba miili yao ni wembamba. Mwingine akasema the cutest version of all the Lions kid, kwamba ni mzuri kuliko watoto wote wa Diamond. Mwingine anasema Tanasha Nation mlisema hamposti na NJ kabisa. Diamond njoo muone look alike wako, yani njoo muone mtu anayefanana na wewe. Mwingine akasema kwamba much love mashallah. Mwingine akasema kwamba ana kamdomo kazuri mno, au sio? Babake ana mdomo mkubwa kidogo, kwa hiyo wanamuita Lips Denda. Handsome boy. Mwingine akamuita Naseeb Junior, macho meno yako vizuri. Mwingine akasema kazuri haka katoto na kapenda tu. Cute cute baby boy. Mwingine mashallah so cute NJ, I second the key of East Africa, mashallah NJ aka Tom Kaka Lil Simba, au sio? Kampa vyeo kama vyote kwamba yeye ni second the king of East Africa, au sio? Yani second the king of East Africa, yani ukiachana na baba yake anafuatia NJ. Tayari ashaanza kupewa ufalme bwana. Ameanza kupewa ufalme na ufalme huo ni watu wenyewe wanamuita NJ kwamba ni the second king, au sio? Aya, mwingine anasema cute boy Young Platnumz toto si amekuwa, mlete kwa bibi yake, au sio? Kwa hiyo comment zimeishia hapo. Kwa hiyo hii update nimeweza kusema kwamba Naseeb Junior ampa yani amuheshimisha Tanasha Donna au ampa tuzo Tanasha Donna, au sio? Kwa sababu yeye anaitwa King of East Africa. Sasa ngoja nikupe story moja, ni kwamba baba anaweza ndio akawa ni mfalme, lakini mtoto anaweza akawa ni mfalme wa wafalme wa mataifa mengi sana. Kwa hiyo tunaona kwenye historia mbalimbali kuna watu ambao washafanya maajabu makubwa sana kama Alexander the Great alikuwa ni mfalme, alikuwa na umri mdogo zaidi. Kwa hiyo Naseeb Junior ashaanza kupewa ufalme tena kabla hata ya umri wa Alexander the Great. Kwa hiyo kwangu mimi NJ pia namuona kama ni mfalme ajaye hapa East Africa. Dondosha maoni kwenye usisahau kusubscribe, share, like and comment.